Yangu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nayo furaha ya kusafiri pamoja nawe katika safari hii ya kujifunza neno la Mungu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia, lesoni ya shule ya Sabato ambayo inaendelea kupeperushwa kwenye Toward Jesus TV. Kwenye robo hii ya tatu mwaka 2025 tumejifunza kuhusu kitabu cha Kutoka na tulianza pamoja na wewe pengine ama umejikuta katikati, lakini mahali tulipoanza mpaka kwenye somo hii ya 13 ambayo inazungumzia maskani. Leo nataka tuzungumzie somo nzuri, somo nzuri kabisa ambayo inazungumzia Yesu aliyefanya maskani pamoja na wanadamu. Yesu aliyefanya maskani pamoja na wanadamu. Elewa kwamba jana tulikuwa tunazungumzia hema takatifu. Kwa hivyo leo tuzungumzie Yesu alifanya maskani pamoja na wanadamu, na nitakusihi kusoma kwenye Injili ya Yesu Kristo jinsi ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana kwenye sura ya kwanza mstari wa 14, na tuangalie kwa namna gani kufanyika mwili kwa Kristo kunalinganishwa na maskani ama na hema hiyo, ndio tuseme na maskani tu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji mwaminifu wa Toward Jesus TV, tukisoma pamoja kwenye Yohana 1:14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Naye neno alifanyika mwili na akakaa pamoja ama akakaa kwetu. Huyo neno aliyefanyika mwili sio mwingine, ni Yesu Kristo ambaye ilibidi akae pamoja nasi. Mahali pengine anaitwa Emmanuel, kusema Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unaweza kuelewa kwamba shauku ya Mungu ni kwamba akae pamoja nasi, akae katikati yetu. Mahali pengine kwenye Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama makao ama maskani ya Mungu sasa yako kati ya watu, na atakuwa pamoja nao, watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atakuwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ikiwa umekuwa mwaminifu na makini kabisa katika kusoma, naelewa kwamba Yohana 1:14 inasema kihalisi kwamba Yesu alifanyika mwili na alifanya hema. Kwa hivi alikuwa maskani, okay, kati yetu kwa mwili yake. Kwa mwili wake Yesu Mungu wa milele alitimiza hamu yake ya kukaa kimwili kati yetu, ili kwamba tuhisi uwepo wake kati yetu, na akawa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, kulingana na Mathayo 1:23. Kwa hivyo tunaweza kuhisi uwepo wa Mungu pamoja nasi, na hiyo ndiyo kusudi lake. Anachokitaka zaidi ni kukaa pamoja nasi. Kwa hivyo utasema mbona Yesu amesema amepaa kuenda mbinguni, sasa yuko nasi namna gani ikiwa Mungu shauku yake ni kukaa pamoja nasi? Elewa katika Biblia Yesu alipopaa mbinguni akasema ninakwenda na nitawatumia msaidizi kupitia Roho Mtakatifu. Mungu anaendelea pia kukaa nasi leo. Ukisoma kwenye Mathayo 18:12, hata kwenye barua ya kwanza ya Paulo kwa kanisa la Korinto kwenye sura ya 3 mstari wa 16. Lakini mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kumbuka, usije ukajidanganya kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja nasi, yuko pamoja na mimi. Yesu yuko pamoja nasi, lakini yuko pamoja nasi kupitia Roho Mtakatifu, na tunatakiwa kumwalika, yaani niseme tunatakiwa kuhisi uwepo wake na kumruhusu kutawala maisha yetu, kwa sababu tayari yuko. Kuna wengine bado tunaendelea kuomba utushushie Roho Mtakatifu, sijui ni katika ubinadamu wetu hatujaamini ya kwamba ameshuka tayari, lakini bon, nielewe ya kwamba ni katika ubinadamu, kitu ambacho Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ameshuka tayari, yuko pamoja nasi. Ikiwa Mungu yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi kupitia huyo Roho Mtakatifu. Tunachotakiwa kufanya ni kuhisi uwepo wake katika maisha yetu na kumruhusu kutenda ndani yetu, tukitenda yaliyo mapenzi yake, tukifanya mabaya, kuruhusu kutushawishi kurudia katika mstari wa usawa. Lakini isitoshe mpendwa, siku itakuja hivi karibuni ambapo tutaweza kusimama uso kwa uso na Mungu wetu tukimuona live uso kwa uso na kukaa naye katika hema la kifalme ambalo yeye mwenyewe ametuandalia, ambayo ni Yerusalemu mpya kulingana na Ufunuo 21:3. Na katika hiyo Yerusalemu mpya tunapokaa uso kwa uso na Mungu, inasema hapata kuwepo kilio, mateso hayatakuwepo, maombolezo, kwa sababu ulimwengu wa kwanza utakuwa umepita tayari, na tazama mambo yote yatakuwa mapya. Hii itatokea wakati mpango wa wokovu utakapokamilika kabisa na uovu utakuwa umefutwa na kutupiliwa mbali kabisa. Watakaokaa katika Yerusalemu pia ni wale ambao ndio walikuwa watakuwa walifanya dhambi, lakini kwa muda fulani wakajitambua na wakamrudilia Yesu Kristo. Kama jinsi tumeona katika hema takatifu ya kwamba Mungu anachukia dhambi, lakini anaishughulikia kupitia damu ya Yesu Kristo tumepata wokovu. Ikiwa unakubali Yesu kuwa Bwana mkombozi wa maisha yako, hakika katika Yerusalemu mpya utapata makao. Je, ni kusudi lako kuamua leo kuacha dhambi na kusema Yesu Kristo, karibuni, ukija mara ya pili niwe miongoni mwa watakaokaa katika Yerusalemu mpya, huko nikuona uso kwa uso, nikiishi maisha yasiyokuwa na mateso, yasiyokuwa na maombolezo? Ikiwa hiyo ndio kusudi lako, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, basi nyenyekea pamoja nasi kwa ajili ya ombi. Baba Mtakatifu, asante kwa somo hili, tumehisi uwepo wako kati yetu. Kusudi lako ni kwamba ukae pamoja nasi, nasi tupatie neema na hamu ya kuishi pamoja na wewe. Tupatie neema ya kutii sauti ya Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja nasi, ambaye anakuwakilisha. Njoo Pamoja nasi, utujaze na Roho Mtakatifu katika jina tukufu la Yesu Kristo, amina. Ndugu mpendwa, kama unataka hata rafiki yako au miongoni mwa watakaoingia katika Yerusalemu pia umwandae kupitia somo hili, unaweza kusubscribe na kumtumia katika grupu ya WhatsApp mahali pote walipo. Mungu akubariki. Karibuni kwenye robo mpya ambayo tunaenda kuianza inayozungumzia kuhusu Yoshua. Mungu akubariki.